Katika taarifa nyingine ni kwamba siku mbili baada ya muungano wa NASA kufanya mkutano wao eneo la Bomas, chama cha Jubilee pia kimezindua uandikishaji wa wanachama kupitia kadi ya kidijitali. Hata hivyo, mkutano huo ulitoa fursa kwa Jubilee kusifia miradi yake ya miaka 4 iliyopita ikipuuzilia mbali mikakati ya upinzani. Muda si muda, naam, tupate taarifa hiyo kisha tutakueleza mengi zaidi.
Baada ya kuzinduliwa kwa chama cha Jubilee kwa vishindo mwaka jana, chama hicho kilirejea uga wa Kasarani kwa vishasha hivi leo, dhamira kuu ikiwa kuzindua kadi za kidijitali za wanachama.
Lazima tuwasajili Wakenya ambao hawana kadi ya kura na wale hawana vitambulisho. Ni jukumu letu, kwa sababu it is said that bad leaders are chosen by good people who don't vote.
Lakini mkutano wa upinzani wa NASA siku mbili zilizopita eneo la Bomas ukawa mada kuu, wakiwapuuzilia washindani wao kwa kukosa mbinu na mwelekeo.
In 2013, we faced a formidable opponent with half the government, a prime minister sitting, a vice president sitting. But today, we face a clueless, rudderless, leaderless, planless, disorganized opposition.
Naye Rais Uhuru Kenyatta punde tu baada ya kutoa uwanja wa ndege akitoka India, akafululiza hadi Kasarani akikosoa upinzani.
Moja nikamsikia akisema ya kwamba Uhuru alikuwa Webuye kufungua pan paper na pan paper sasa haifanyi kazi. Nikasema wacha hiyo kwanza nipige simu niulize kama ala, kwani kuna nini? Kupiga simu nikaambiwa kuna mjamaa mwingine alitembea huko Sunday wakati wa Kenya wako katika kanisa, akachukua mapicture hapo nje, na hiyo ndio sasa alitembea naye kusema ya kwamba pan paper haifanyi kazi.
Jubilee ilizindua kadi maalum zitakazotumika kwa usajili wa wanachama na pia kwenye uchaguzi wa mchujo ili kuhakikisha usawa na kuondolea mbali udanganyifu. Tayari kadi milioni 10 zimeagizwa, zingine zikitazamiwa kufika kulingana na mahitaji ya wanachama wapya.
Leo hii hatuna rais katika ukumbi huu. Leo hii hatuna makamu wa rais. Leo hii hatuna wajumbe. Leo hii hatuna magavana, hatuna maseneta, hatuna ma MCA. Leo hii tuko wanajubilii ambao wanaenda kuuza chama chao kwa Wakenya.
Mashindano kati ya Jubilee na NASA yatang'oa nanga hapo Jumatatu kwenye uandikishaji wa wapiga kura. Tume ya uchaguzi ikilenga watu milioni 6, huku mirengo yote miwili ikijizatiti kutoa idadi kubwa za wapigaji kura kwenye ngome zake. Mark Namaswa, Dira ya Wiki.